Dadangu hapa Hadija Juma, karibu sana asubuhi ya leo.
Asante. Asante.
Wajisikiaje na hali mam?
Alhamdulillah, niko sawa. Nashukuru kwa mwaliko wenu kuweza kuzungumza na Wakenya.
Asante sana kwa kuja pia. Naam.
Naam.
Ramadhani anza lini mam?
Tarehe 18 ama tarehe 19 mwezi huu. Inshallah. Naam.
Inshallah nakutakia Ramadhani njema in advance.
Asante. In advance.
In advance.
Na kwa Waislamu wote Kenya na dunia mzima tunawatakia Ramadhani njema in advance.
Naam. Naam. Hebu nikuulize mamangu jamani.
Naam.
Umekuwa pale katika ino Commission on Revenue Allocation kwa muda
Miaka 3 sasa.
miaka 3.
Naam.
Tatizo huwa ni gani kwamba hatujawahi kupata fedha za kutosha kwa kuallocate katika kaunti zetu? Normally ways because kama Mkenya wa kawaida, nikiondoa utangazaji kando, inanisikitisha sana kwamba mpaka leo hii, unajua tulipounda katiba mpya na kusema kwamba twende katika kaunti, Wakenya walihojiwa. Na Wakenya walipokuwa wanahojiwa, Wakenya walisema kwamba hakuna usawa. Na ndio maana Wakenya wakasema tunataka serikali za kaunti ili kwamba maendeleo yafike mpaka nyanjani. Maanake kulikuwa na Wakenya wengi wakisema kwamba sisi tunajihisi sio Wakenya, tumesahaulika. Nairobi imetusahau, Kenya ni Nairobi, kwetu sio Kenya. Lakini leo hii miaka 16 imepita, Wakenya hao hao, lugha ni ile ile, tumesahaulika, Kenya imetusahau, njaa inawakumba vile vile, bado marginalized counties ziko vile vile.
Naam.
Is it that hawapati mgao wa fedha wa kutosha, ama tatizo huwa ni gani pale?
Upande wa mgao wa fedha nadhani kwa sasa kaunti zinapata mgao unatosha, na inaweza kuwa labda siku zote tumesikia magavana wetu akisema kwamba mgao hautoshi, lakini pia inalingana na ule ushuru ambao unaokotwa. Ule mgao unaenda kwa kaunti inalingana na ule ushuru ambao unaokotwa. Kwa hivyo Kenya bado hatujaanza kufanya vizuri sana kwa ushuru.
Ndio.
Ukiangalia juzi cabinet imepitisha kwamba budget ya 2026-2027 ni 4.7 trillion.
Ndio. Ndio.
Na ukiangalia ordinary revenue ambayo National Treasury imeproject itakusanya 2026-27 ni 2.9 trillion.
Ndio.
Kumaanisha tayari tuko na gap ya around 1 point something trillion.
Trillion. Ndio.
Kwa hivyo upande wa ukusanyaji wa ushuru ama ulipaji wa ushuru wa Kenya bado hatufanyi vizuri. Na mimi siku zote huwa nasema ikiwa tutakusanya ushuru vizuri, watu waweze kupata pesa tu, yani ikiwa una keki ni kubwa, bila shaka mgao utakuwa mkubwa kwa kila mtu.
Ndio. Ndio.
Na kama ulivyosema ni kwamba yani ukiangalia historia ni kwa nini tumekuja tukawa na serikali za ugatuzi, ni vile hapo nyuma haswa mwaka wa 2007, 2008 wakati Wakenya walienda kupigana baada ya uchaguzi.
Ndio. Kura zile.
Na wakati marehemu Kofi Annan alikuja kuweza kufanya mediation, aliketi na Wakenya vikundi tofauti tofauti kuwauliza kwa nini wanapigana, na wakasema kwamba tunapigana, mojawapo ya sababu ni kwamba kila tukichagua rais huwa anapeleka maendeleo mahali ametoka.
Ndio. Anatoka. Naam.
Na hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Na huo ndio wakati tulikuwa tunasikia unapata mtu anatoka sehemu fulani ya Kenya anasema akitoka huko akienda Nairobi anasema naenda Kenya. Kwa hivyo tukakuwa na katiba ya 2010 na ikaweza kuleta serikali za ugatuzi, na tukawa na tume tofauti tofauti ambazo zimepewa majukumu tofauti ya kuhakikisha kwamba resources zinapelekwa kwa kaunti kwa njia mwafaka, kuhakikisha kwamba hakuna sehemu yote ambayo imetengwa ama imetekelezwa.
Ndio.
So mimi nataka kusema ndio hatujaona maendeleo yale tungetaka kuona katika counties, lakini ni nafuu kidogo kuliko wakati tumekuwa katika central government. Kwa sababu hii Kenya kuna sehemu ambayo utaenda upate kwamba kuna wakati hawakuwa hata na barabara ya lami, lakini saa hizi wana barabara ya lami. Kuna wakati hawakuwa, watu walikuwa na matatizo ya maji, saa hizi kwa sababu ya serikali ya ugatuzi kuna hiyo. Kwa hivyo, yeah.
Matatizo.
Kwa hivyo
Lakini hiyo barabara ya lami ni ya serikali ya kitaifa ama ni ya ugatuzi? Maanake serikali za kitaifa ndo zimekuwa zikijenga barabara za lami katika maeneo mengi nchini Kenya.
Barabara kuna zile za serikali za ugatuzi na kuna zile za national government. Kwa hivyo wamekuwa wakisaidiana. Naam.
Alright, kuna swala lingine hapa. Ukisema mfano hizo 12 marginalized counties ambazo ningependa kuziongelea kidogo tu. Manake najua kwamba counties hizi ambazo ni 12 ambazo zimetajwa kwa marginalized counties in the country. Naongelea hili swala manake sasa hivi tunakumbwa na baa la njaa katika taifa la Kenya. Tunakumbwa na baa la njaa. Na hizi counties ambazo zimetajwa kuwa ni marginalized counties zilipata mgao ule ambao ni mgao wa hizi counties wa 4.4 billion shillings, 4.4 billion shillings, kando na kwamba bado kuna ile affirmative action initiative ambayo inaleta kidogo usawa, inaleta usawa katika counties hizi. Iliweka pale 4.4 billion katika mwaka wa 2025 2026. Lakini kando na hapo bado hizi county kulingana na commission yako ya revenue allocations bado inapata mgao wa county. Hizi county bado zinapata mgao wa county. County kama ya Turkana kwa mfano, hadi leo hii kuna msikilizaji amepiga simu hapa asubuhi akasema, namwambia vipi Turkana Lodwar, akaniambia huku ni njaa ndugu yangu, huku ni shida, ni njaa, ni ukame. Ukiwa na mgao ule wa marginalized county umetajwa pale, umepokea kitu, bado kuna county pale, na hii story ya Turkana inaendelea miaka nenda miaka rudi. Counties have been here for 15 years now. Is it that hawapati pesa ya county ama is it that ile willingness ya kubadilisha maisha ya hawa watu ndio haiko kwa wale viongozi wanaochaguliwa?
Okay, mi naweza sema hivi, na siku zote nimekuwa nikiambia watu kwa counties kwamba ukipatia ugatuzi miaka 20 ama miaka 30 ambayo inakuja, utapata kwamba kuna tofauti kubwa sana ya kimaendeleo kwa hizi kaunti 47 na inalingana na wale viongozi ambao mmeweka. Manake ukitembea kuna counties, ukitembea utapata mashallah wamefanya kazi sana, kuna tofauti kubwa sana, kuna kitu wanaweza onyesha. Na kuna counties ukitembea utasikitika sana, utasema ah, hawa wanapata fedha kweli? Na kuna jambo pia ningependa kuzungumzia kuhusu pre-devolution na wakati huu wa devolution, kuonyesha kwamba kuna tofauti. Kama Tume ya Ugavi wa Mapato, jambo lingine ambalo huwa tunashughulika nalo ni masuala ya own source revenue. Na ukiangalia mwaka wa 2024 2025, counties za Northeastern, Mandera, Wajir, Garissa, Isiolo na Marsabit walifanya vizuri sana kwa own source revenue. In fact, increment ilikuwa above 100, the growth ilikuwa above 100%. Na nilikuwa na interest kujua sababu inaweza kuwa ni nini. Na wakati nilifuatilia niliweza kupata kwamba kabla ugatuzi hizi sehemu hazikuwa na hospitali za level 5, lakini baada ya ugatuzi wamekuwa na hizo hospitali za level 5, na ndio maana wakati wanakusanya ushuru katika hizo hospitali ndo zimeweza kuincrease their own source revenue. Kwa hivyo hiyo ni inaonyesha kwamba kweli baada ya devolution, wakati mtu alikuwa anatoka Wajir kwenda mpaka Mombasa kuweza kutibiwa katika level 5, saa hii anaweza tibiwa pale pale. Hilo ni jambo ambalo linafanyika. Kuhusu swala ya fedha, mimi nadhani kuna vitengo mbalimbali ambavyo vinafaa kufuatilia kujua kwamba fedha zinatumika kivipi katika counties. Unapata National Treasury ndio huwa inakusanya ushuru. Wakati wanakusanya ushuru wakiproject kwamba tutakuwa na nafasi ya kukusanya ushuru kiasi fulani, then CRA tunakuja tunafanya allocation kulingana na ule ushuru ambao umepeanwa. Wakati CRA wanafanya allocation, and then Senate inapitisha na bunge wanapitisha kitu inaitwa division of revenue allocation, kuangalizia kwamba pesa ngapi, hiyo inafanywa kila mwaka, pesa ngapi inabaki national government na pesa ngapi inarudi County government.
Kwa county government.
Na pia wanapitisha kitu inaitwa CARA, county allocation. Na hiyo inaonyesha kwamba katika hizi county kila county inapata mgao kiasi gani. Wakishafanya hivyo, alafu sasa National Treasury ina disburse hii pesa kwa counties. Kabla governors watumie hii pesa, kuna mtu anaitwa katiba, kuna mtu anaitwa control of budget. Anafaa kuangalia kwamba hizi pesa zinatumika kivipi. Ana control budget ya counties. Kama Tume ya Ugavi wa Mapato, sisi haturuhusiwi Yani kuangazia mambo ya budget ya county.
Ndio.
Na nakumbuka kuna wakati tulijaribu tukapelekwa kotini na koti ikarule kwamba tuli overstep our mandate.
Yes.
Haturuhusiwi kuangazia mambo ya vile county inatumika na budget zao.
Nyinyi ni allocation tu.
Sisi na allocation peke yake. So control of budget, hiyo ndio kazi yake, kucontrol vile counties zinatumia pesa.
Ndio. Ndio.
But umepata kumekuwa na changamoto, na kama tunaweza fuatilia ile discussion ambayo imekuwa Senate, unapata kuna watu ambao, kuna governors ambao mtu ametumia 5 million for house warming, mwingine ametumia sijui ngapi for seedling, mwingine kuwasha mataa.
Ndio. 3 point something million kuwasha mataa ya Christmas,
Hivyo ni vitu nina uhakika,
shilingi milioni 10 katika mkutano wa kisiasa wa deputy president.
hivyo ni vitu, naam, hivyo ni vitu nina uhakika havikuwa kwa budget. Wakati ameenda kwa control of budget approve hiyo budget, haikuwa. Lakini unapata wakati wanaenda kwa control of budget wanapeana vitu tofauti, wakisha approve wana divert hii pesa kwa vitu vingine. Kwa hivyo hayo ndio masuala ambayo yanafaa kuangaliwa. Na wakati sasa control of budget ashamaliza hivyo kuwa approve budget zao, wanatumia pesa, alafu Auditor General anakuja anafanya auditing na anapeana audit report.
Ndio.
So wakati anapeana audit report, ikishakuwa vile imekuwa hivyo, unapata kuna huwa anapeana, anapeleka hizi audit report kwa bunge, both Senate na National Assembly.
Na National Assembly. Ndio.
Na wakati Senate wanapata hii report ya auditor, kwa vile wamepewa mamlaka na katiba kipengele cha 96, 125 na 229, wamepewa mamlaka ya kufanya oversight. Wataita huyu governor akuje aeleze, ajieleze. Unajua audit report huwa tunasema ni opinion.
Ndio.
So anaitwa na Senate kuweza kueleza mbona kuna hiyo nini, alafu anaweza eleza maybe hapa supporting documents haikuwa, lakini sahii ndio hii, ama hapa ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. So wakishafanya hivyo, and then ikiwa Senate watapata kwamba ako na majibu ama kuna pesa zijatumika vizuri pale, kwa sababu ni pesa ya umma, Senate wata instruct Ethics and Anti-Corruption Commission ambao wamepewa majukumu na katiba kufanya mambo ya investigation. So Senate wata instruct EACC waende wafanye investigation. Wakishafanya investigation, wana report sasa kwa DPP. Kama watapata ushahidi wa kutosha kwamba pesa zilitumika vibaya, wanapeleka kwa DPP ambaye atafanya mambo na prosecution.
Ndio.
So ukiangalia hizi vitu zote, hizi structures zote, ikiwa zitakuwa zinatumika vizuri, bila shaka watu watakuwa wanatumia pesa vibaya.
Ndio.
Lakini kumekuwa na hayo masuala ya labda uharibifu wa pesa, lakini unless institutions zile zimepewa majukumu na katiba ziseme kweli pesa zilitumika hapa vibaya na fulani ndiye alitumia vibaya, then watu wanafaa waweze kuwa prosecuted.
Ndio. Manake swali ambalo najiuliza sasa hivi ni kwamba Senate wakiwa wao ndio wanapaswa kufanya ile kazi ya oversight na wanaita hawa magavana, na magavana wanasema hao seneti wakiwaita pale katika vikao hivi vya oversight, hao hao senators ndio wanataka kuwatoanisha hela, wanataka kuwatoanisha hela, kuwaomba hela ama kuwafisadi wale magavana ili kwamba wawatetee ama wawalinde katika zile ripoti zao ambazo zimetolewa na Auditor General. So ndio maana gavana wanasema kwamba sisi hatutakuja tena kwa haya mahojiano, maanake tukija mwatuomba hela. So nani ambaye atakayemlinda Mkenya na hela zake, ikiwa huyo seneta ambaye amepewa kazi ya kumlinda Mkenya na hela zake ndio anangoja gavana aje amuombe hela gavana ili amlinde gavana badala ya kulinda hela za Mkenya?
Mwanzo mi naweza sema huo ni uvumi, ikiwa hauna ushahidi na hatujaona kama wamepeleka kwa anti-corruption kutuambia kwamba seneta fulani kweli aliitisha fedha fulani.
Walisema maseneta wanne, lakini hawajawataja.
Sasa ndio tunataka kujua kabla hawajatoa ushahidi.
Ndio.
Mimi kwangu nitasema huo ni uvumi.
Okay.
Pili, governor hawawezi wakasema kwamba hawawezi wakaenda kwa Senate wakati wameitwa, kwa sababu katiba kipengele ya 69, 125 na 229 wamepatia seneti majukumu ya kufanya hiyo kazi wanafanya oversight na kuangalia kwamba pesa za county zinatumika kivipi.
Ndio.
Na Public Finance Management Act ya 2012 imepatia hizo committees powers. Wakati Auditor General anawaletea audit report na ionekane kuna mahali kuna makosa, wanaita huyu governor akuje aeleze.
Ndio. Ndio.
Si ati unakuja kuprosecute, but ueleze ni vipi imekuwa vipi. Unajua kuna ile paperwork, na wakati unaitwa unaweza kuelezea na ujustify kwa nini hiyo ripoti iko hivyo ama nini, vile inafaa kurekebishwa.
Ndio.
Ila mimi nasema mwananchi, hata kama tunalia kwamba hatuoni maendeleo, sisi pia unajua katiba ya Kenya imetambua mwananchi wa kawaida ndio imempatia mamlaka makubwa sana.
Ndio. Yes.
Yeye anafaa kufuatilia pale chini kuona je, wakati tulitengeneza hii CIDP, County Integrated Development Plan, tukaambia gavana kwamba tunataka kufanya hivi na hivi na hivi.
Yes. Yes.
Je, hii miaka 3 ambayo tumemchagua amefanya hii kazi? Na kama hajafanya, sababu ni nini? Kwa sababu pesa ziko za kutosha. Wakati sisi tunaangazia zile pesa zinaenda kwa county, tunaangalia zile functions ambazo zimekuwa devolved na tunapeana pesa ya kutosha ya kuweza kuimplement hizi activities. Kwa hivyo mwananchi pia aweze kuwajibika. Na ukiangalia 5 years imeisha na unaona scorecard haikuridhishi, weka hapo mtu ambaye ataweza kufanyia kazi. Na nitarudia kusema kwamba maendeleo katika county government itakuwa ama itazingatia wale viongozi ambao tunaweka katika hizo nafasi.
Haya, kazi ipo hapa wewe sasa. Manake kuna watu pale ambao umewapatia uongozi lakini unarushiwa wewe. Naonaga sana wakati mwingi viongozi wengi wanaregea kwa mwananchi, lakini mwananchi alitengeneza katiba, alihojiwa, akatoa maoni yake, katiba nzuri ajabu ikatengenezwa na iko na uongozi na iko na kila kitu ambacho kinahitajika, kama ulivyosema pale Bi Hadija kwamba utakuta kwamba kuna level ya gavana, kuna level ya seneta, kuna EACC wanaingia ndani pale. Yaani mchakato mzima tu ule wa utendakazi upo, ila nia ndio haipo. Kwenye gazeti moja kwa mfano la Daily Nation leo hii wamesema pale kwamba hili swala, na hii ni barua ya mheshimiwa gavana ambaye ni gavana wa kutoka yule COG chairman. COG chairman. Huyu ni gavana wa wapi vile?
Wajir.
Abdullahi Wajir. Second term governor wa Wajir. Barua yake ambayo alimwandikia Senator Kingi inaelezea mengi. Mwenyewe anasema kwamba ili swala la hivi vikao vya seneti kuwaomba hela magavana limekuwepo kwa muda mrefu. Liliongelewa na hayati Raila Odinga, likaongelewa na Rais William Ruto. Yeye mwenyewe anasema kwamba swala hili sio jipya, limekuwepo kwa muda mrefu, lakini kwa sasa limezidi, limekithiri, ndio maana wameandika barua. Ina maana gani? Ina maana kwamba magavana wamekuwa wakitoa hela kwa maseneta kwa muda mrefu. Yaani anavyoeleza katika barua yake ni kwamba hili swala la wao kuombwa hela na pesa kuexchange mikono pale kati ya vikao vya seneti na magavana limekuwepo kwa muda mrefu. Na mwenyewe anaendelea pale kwa kusema kwamba tumelazimika sisi, some of us have been forced, tumelazimika kununua amani yetu katika hatua tofauti tofauti. Tumelazimika kununua amani yetu katika hatua tofauti tofauti. Kwa hivyo ni kama chairman wa COG anasema wazi kwamba tumelazimika kuwa wafisadi, na hii ni pesa ya mwananchi, na hii ni barua ambayo speaker wa National Assembly yuko nayo. Sasa tutamlaumu nani hapa? Tutamlaumu gavana ambaye anasema nimelazimika kununua amani yangu katika levels tofauti tofauti, ama tutamlaumu yule seneta ambaye kazi yake ni kulinda pesa za umma pale katika county, ama tutalaumu EACC ambayo hata haina habari,
Nadhani sheria Kenya kuhusu mambo na corruption iko very clear, na mtu ikiwa umeitishwa hongo unajua ni wapi unafaa kuripoti, na ukitoa hongo pia unajua sheria inasema nini wakati unaweza kutoa hongo. Na kwa vile
na yule ambaye haripoti kama hawa magavana hawajaripoti hawaripoti, wanajua kuna hongo, wanajua wametoa hongo, wanajua wamempatia nani, lakini hawaripoti.
nitarudia kusema unless governors wa report kwa EACC, kwa sasa tutasema huo ni uvumi.
Yes.
Kwa sababu hatuna sababu ya kutosha kusema kwamba kweli hatuna evidence ya kuonyesha kweli senators waliitisha hongo. Na kuna kitu ambaye senators pia wajitokeze wajisafishe, kwa sababu sasa haya maneno yamesemwa sana. Tungependa
Amason Kingi amesema, akasema basi watajeni. Yeye amesema watajeni wale ambao mnasema kwamba ni wafisadi, watajeni tuwajue.
Basi mpira unarudishwa bado kwa governors, na mimi nataka kuambia governors, Senate haina investigation powers. Investigation powers iko kwa EACC na prosecution powers iko kwa DPP. Kama audit report imesema kwa, na mimi wanasema audit report ni opinion, haisemi kwamba tayari
Sio cast on stone kabisa.
Si cast on stone ama tayari umeshahukumiwa, hapana. Kwa hivyo ukiitwa na Senate na unajua hujafanya makosa, unajua wewe ni msafi, enda jipresent, jieleze, usipatie mtu yeyote pesa. Na kama Senate hawajaridhika na kule kujieleza kwako, wacha wa recommend EACC kuja ku investigate, kwa sababu EACC wakikuja ku investigate, in fact wao hawataangazia sana audit report au watafanya fresh investigation. Kwa hivyo wacha senators kama wanaona kwamba governors labda kuna mahali wamekosea ama wametumia fedha vibaya, wa recommend kwa EACC tufanye investigation. Na mimi huwa nasema njia moja ya kumaliza ufisadi Kenya, wakati EACC inafanya investigation, wacha wa make hizo investigation report public, zikuwe public, tujue kwamba kweli hii ripoti fulani amefanya hivi, amefanya hivi, anafanya. Hata kama labda wanasema saa zingine wanasema they are toothless kwa sababu hawana prosecution powers, watu wakipeleka kwa DPP labda sometimes action huwa haichukuliwi. Mwananchi atakuwa tayari ameshajua, na mwananchi ndiye atakuwa sasa hakimu wakati baada ya miaka 5 kutakuwa na uchaguzi tena. Mwananchi ataamua, je, nataka huyu kiongozi ambaye ni mfisadi ambaye alitajwa kwa EACC report, ama nataka kiongozi ambaye atanifanyia kazi maendeleo. Kwa hivyo governors wasiogope ama wasiseme kwamba hawataenda Senate. Kwenda Senate waende, kwa sababu ni
jukumu la kikatiba.
Ni jukumu la kikatiba. Waende wajieleze, na ikiwa hawataridhika senators nao wafanye wa recommend investigation. But mambo ya kutuambia kwamba sijui fulani ameitisha, mambo ambayo yanafanywa kwa giza, sisi hatuna habari na hatutafata sana.
Yaleteni kwa mwangaza, ndo tujue ukweli wa mambo.
Naam. Ndo tujue
Msikilizaji, nataka nikuingize katika Gumzo 47 County Edition leo hii. Na wewe pia uweze kuweka mchango wako hapa ndani ya studio. Bila shaka nimekuambia pale awali kwamba niko naye Bi Hadija Juma ambaye yeye anatoka katika ile tume ambayo ni tume ya allocations, revenue allocation. Sasa kazi yao na jukumu lao ni kupiga hesabu vizuri na kuweka mgao kwa ajili ya county government. 2025 2026 ilikuwa ni 415 billion, right?
Naam.
415 billion. Mwaka huu wa 2027 bado nivuta nikuvute bado.
Kama
Pendekezo liko vipi? 2026 2027.
Pendekezo la commission ni 458.
Ndio. 458 billion.
Pendekezo ya National Treasury ni 420.
Naam.
Pendekezo la Council of Governors ni 524. So ile kitu itafanyika,
County COG.
wanataka kujiongezea
COG na wao wanataka 524.
524.
Naam.
So ile kitu inafanyika ni kwamba mara nyingi kulingana na historia utapata kwamba Parliament, National Assembly itafata vile National Treasury imerecommend. Kwa sababu unajua sasa wao pia mgao wao mambo na CDF inatokana na National, ile pesa ambayo inabaki national.
Treasury.
But Senate mara nyingi wamekuwa wakisupport governors, lakini sasa hivi vile mambo yamefanyika, wanaweza decide ku pull a surprise, waseme sasa this time hata sisi tunaenda na Treasury. But kawaida ile kitu inafanyika ikiwa sasa tumekuja na these institutions, tumekuja na different figures, kutakuwa na mediation team ambayo itakaa chini kati ya Parliament na Senate, wataweza kuketi na wataweza kuafikiana kwa ile figure ambayo itatumika. Kuna kitu kingine ningependa kutaja. Wakati wa haya mazungumzo kati ya ama accusations kati ya governors na senators kuhusu haya mambo ambayo yanafanyika wakiitwa kujieleza, kuna seneta mmoja ambaye alisema kwamba ikiwa hawatakuja Basi tutasimamisha mgao kwenda kwa counties. Ningependa wananchi wajue kwamba senators hawana mamlaka ama hawana powers ya kusimamisha pesa kwenda kwa county, kwa sababu pesa ambazo zinaenda kwa county ni haki ya kikatiba. Kwa hivyo senators hawana powers. Ile kitu na huwa nasema pia hiyo ni some of the gaps ambazo ziko katika katiba yetu, kwa sababu saa zingine unapata kweli, hatusemi governors wote, kuna governors wamefanya kazi nzuri sana, na mimi huwa napenda governors wale ambao wamefanya kazi vizuri sana. Ukienda kweli wanaweza kuonyesha ni miradi gani wamefanya na wameweza kuendelesha kaunti zao. Lakini kuna wale wachache ambao hawajafanya vizuri, na unapata kwamba yani ile gap ambayo iko kwa katiba, as much as najua kwamba hii kaunti fulani imetumia pesa vibaya ama haijafanya vizuri, hatuwezi tukasimamisha kwa sababu hizo pesa ni haki ya kikatiba. Nakumbuka kuna wakati kulikuwa na mjadala ikiwa governor labda ametumia pesa vibaya, pesa zikose kwenda kwa hiyo kaunti. But mazungumzo yakawa ni kwamba hakuna vile unaweza simamisha pesa kwenda kwa kaunti, kwa sababu kama governor ndiye ametumia pesa vibaya, sio wananchi, na hii pesa si ya governor, hii pesa ni ya wananchi wa hiyo kaunti. Kwa hivyo wakati unasimamisha unapunish wananchi na sio huyu governor. Kwa hivyo hiyo inakuwa ni kama RUC. Ingawaje National Treasury kupitia kwa Public Finance Management Act wamepewa section 103, wamepewa majukumu ya kusema kwamba ikiwa county kusimamisha pesa kwenda kwa county ikiwa county haijaweka some structures in place. Na hizo structures ni vitu kama county treasury, department accounting units, procurement units, budget and appropriation committees. But ukiangalia hizo vitu zote, tayari 47 county governments ziko nazo hizo structures zimewekwa in place. Ni vile tu sasa labda ukipata pesa zinatumika hazijatumika vizuri ni kwa sababu ya labda yani ile huwa tunasema goodwill.
Yes, goodwill, goodwill.
Hakuna ile goodwill,
That's what I'm talking about.
but the structures are already there. So hata hivyo National Treasury saizi bado hawawezi wakasimamisha as long as the structures are in place. National Treasury bado hawawezi wakasimamisha hiyo pesa, lakini kama hizo structures haziko in place, wamepewa mamlaka ya kusimamisha hizo pesa kwenda kwa county.